Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Huko. Lakini tunaelewa tuna maembe. Ni wangapi ambao maisha yetu yanaongozwa na miti ya miembe? Ukishaona maua yamekuja, tayari tunajua mvua zimekaribia, tuanze tuangalie, tuandae na mashamba. Mwembe tu. Ndio Kristo anatushangaa hapa, anasema mnashindwaje kutambua sura ya Mungu na mkaweza kusoma mambo magumu kama uso wa ulimwengu? Ni hapa hapa anaturudisha kwamba safari ya wokovu iko ndani ya maisha yetu ya kila siku. Ndio maana pamoja na safari hiyo ya kipaimara, lakini vile vile kama taifa la Mungu ni lazima tutafakari mambo yaliyo mbele yetu na kuona alama za nyakati zilizopo. Mojawapo, taifa letu linajiandaa sasa kuingia katika uchaguzi. Wiki hii tunayoanza, tunamaliza hii, tunakwenda tarehe 27, tunaingia kupiga kura. Je, machipuko yanayojitokeza sasa hivi kuelekeana na uchaguzi, hivi tunaonja kweli yanakumbatia sura ya Mungu kuwa sehemu ya uchaguzi tunaoandaa? Vurugu, chama dhidi ya chama, chama ndani ya chama. Na hivi ndio nasema vyombo vyetu vya kutuvusha. Tunasema tunaandaa viongozi ambao tunataka watupende, watusimamie, watuelekeze. Tunawaandaa kwa upendo hao tutakaowachagua, tukielewa wako ambao watapata uongozi wana machungu, wametumia hela yao yote, rushwa, hata kupendaje, salisha kulipa. Tunakubali kununuliwa kwa ajili ya kuweka viongozi na mengine ambayo hatujui yatatokea nini katika nyakati zetu. Kwa hiyo ni safari ambayo inagusa kila nyanja ya maisha. Sisi tunaweza tukatafsiri hilo katika hili lililo karibu kwetu zaidi. Leo tuko ndani ya parokia, ziara ya kichungaji. Moja wapo ni kuangalia utekelezaji wa wajibu wetu kama Wakristo ndani ya parokia. Tusijiangalie ndani ya jimbo, ndani ya parokia. Na ili uione parokia yako, beba parokia hii, ingiza ndani ya familia yako. Kanisa hili tumelijenga kwa nguvu zetu, si ndio? Wewe linaingia ndani ya familia yako, linatosha? Ukaridhika kwamba nimelijenga, familia yetu imelijenga. Kidogo ulichotoa, lakini ukakitoa kwa moyo, hata ukaona mimi ndiye nimejenga kanisa. Moja hapo ya tathmini kubwa ambayo tumekuwa nayo kwa mwaka huu ni ukamilifu wa hili na mengine ambayo tunawajibika kuyafanya. Hali kadhalika jimbo letu ukaliona ndani yako, na kama umefanya hilo kana kwamba mwaka huu ndio wa mwisho, tuko kipindi cha mwisho wa mwaka hiki. Je, umefanya ukaona natenda hili kama ndio mwisho? Na Mungu ni wa ajabu kweli, anatuletea na mifano mkubwa ndani hata ya parokia yetu. Namkumbuka sana ndugu yangu leo Gilbert, ambaye mimi kwangu anabaki ni ushuhuda wa ajabu wa Mungu kwetu. Tunapoambiwa maisha yetu yana mwisho, naomba nimtumie Gilbert leo kama mfano. Akiwa kazini katika juhudi kubwa, na kazi yake sio lele mama, ni kuendesha gari. Ameliendesha kaja hapa, anafurahi, anatekeleza wajibu wake.
Na sekunde tu, bila ajali, bila kupigwa, anamaliza safari yake. Yeye anatuachia nini leo sisi kama wanaparokia wa hapa? Tunamwombea Mungu amjalie pumziko la amani. Lakini mimi namuona Gilbert anasimama kwetu kama mfano, na hasa tunapoelekea mwisho wa mwaka huu wa kanisa, bado tunayo misho mingi, na hasa ya kile tunachodhani ndio nguvu yetu, uhai ni nguvu kweli, lakini lazima tuitumie tukiunganisha na mapenzi ya Mungu. Na wako wengine wengi ambao wametufanyia sura hiyo ya kutukumbusha. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na hali hiyo ambayo masomo yote yanasema lazima ni ya kutisha, sisi tunayo faraja. Tunakutana na hayo ndani ya neema isiyoshindwa, neema ya masakramenti ambayo ni lazima tuifanyie kazi. Kipaimara ninyi mtaendelea kukiimarisha kwa sakramenti ya kitubio. Ukiunganisha maisha yako na kitubio, kipaimara chako ni hai, ni imara milele. Ubatizo wako ni hai, imara milele. Na hata sisi katika upadri wetu hakuna tunaloweza bila sakramenti ya kitubio. Hakuna, sikudanganye mtu. Bila sakramenti ya kitubio hakuna tunachoweza. Lakini naamini hata mkimuuliza paroko wenu, padri, unapopokea kitubio unasikia nguvu ya kweli na ya ajabu, kwa sababu unapata nguvu hata ya kujihubiri mwenyewe jinsi ulivyo mdhambi, lakini unaishi kwa neema. Lazima tulihubiri hilo. Maisha ya ndoa hayatengani na sakramenti ya kitubio, na baadaye ukalishwa na Ekaristi Takatifu. Lazima uende Ekaristi Takatifu ni neema peke yake, nguvu, lakini ambayo inahitaji mazingira ya kwenda kutua. Sasa inaota wapi kama inakuta matope matope? Ha? Mnaijua ile hadithi ya yule mgeni aliyekwenda kwenye familia akaomba maji ya kunywa, mtoto akaambiwa mpelekee mgeni maji ya kunywa. Akaenda akampelekea maji kwenye kikombe. Alafu baadaye mama yuko jikoni anamuuliza, umempa mgeni maji, umemchotea kikombe gani? Anasema kile bibi anachotumia kutemea makohozi. Na huyu mgeni anakunywa yale maji, maji safi yamewekwa kwenye chombo cha kukoholea bibi. Ndivyo tunavyoifanya Ekaristi Takatifu, ni safi, tunaweka katika vyombo vyetu gani? Hata kama ni vya kukoholea tuvioshe basi. Ndio sakramenti ya kitubio inatia nguvu katika sakramenti zote zote ambazo hata tunazopata mara.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.